Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mlipuko unaoshukiwa kuwa shambulizi la kigaidi wazuka katika hoteli ya Dusit mjini Nairobi. Mahakama ya ICC yamfutia mashtaka kiongozi wa zamani wa Ivory Coast. Hii ni Duniani Leo. Karibu fuatana nami moja kwa moja kutoka Washington DC kupata habari zinazogonga vichwa vya habari ulimwenguni. Jina langu ni Mary Mgawe. Naam, tunaanza na taarifa ya kusikitisha ambapo watu wenye silaha wameshambulia hoteli moja mjini Nairobi katika eneo la Riverside mchana huu. Milipuko miwili ilitokea na mapigano ya bunduki yalifuatia kwa muda. Video za vyombo mbalimbali vya habari zimeonyesha watu kadhaa wakitolewa katika hoteli hiyo, wengine wakionyesha dalili za kujeruhiwa. Hoteli iliyoshambuliwa inajulikana kama Dusit Hotel katika eneo ambalo lina hoteli na ofisi kadhaa. Shambulizi hili ambalo tayari linashukiwa kuwa la kigaidi limetokea siku moja tu baada ya mahakama moja ya Kenya kuamua watu watatu wana mashtaka kujibu kutokana na shambulizi la kigaidi la mwaka 2013 katika Westgate Mall. Kundi la kigaidi la Al- Shabab limedai kuhusika na shambulizi hili la leo. Naam, basi kwa kile ambacho labda ningependa tu kukudokeza mtazamaji kwamba kwa kile ambacho tunakifahamu kwa sasa ni shambulizi katika hoteli ya Dusit Riverside huko Nairobi. Watu kadhaa wamehusika katika shambulizi hilo na walikuja katika eneo hilo walikuwa na gari. Na imetokea milipuko miwili ambayo ilifuatiwa na milio ya bunduki. Hapo hapo maafisa hawajaeleza waziwazi kama hili ni shambulizi la kigaidi ama la. Lakini watu kadhaa wametolewa katika hoteli hiyo, wengine wakionyesha dalili za kujeruhiwa. Naam, na hivi sasa basi tuungane na mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka hapo Nairobi. Hubbah Abdi, hebu tueleze ni nini kinachoendelea hadi hivi sasa tukiwa tunakwenda hewani?
Naam, asante sana Mary, ukiwa Washington. Alasiri ya leo saa za Afrika Mashariki, jiji la Nairobi iliweza kuvamiwa, milio risasi na milipuko ikawa inasikika katika mojawapo hoteli ambayo iko nje kidogo na Nairobi, na imekisiwa kuwa ni shambulizi la kigaidi, na tumeweza kuona kupitia mitandao ambayo inadaiwa kuwa ni ya kundi la Al-Shabab, ambapo wameweza kudai kuwa wao ndio wamehusika na kile ambacho kimeendelea hapa jijini Nairobi. Japo idara ya usalama hapa nchini Kenya imeweza kutoa onyo dhidi ya taarifa ambazo zinapeperushwa na kuenezwa, pia kusema hadi pale watakapoweza kutoa taarifa kamili ndipo wataweza kusema ni kipi ambacho kilitendeka, iwapo ni shambulizi la kigaidi au ni uvamizi ule wowote. Na tayari Mary, tumeweza kushuhudia watu wakiweza kuondolewa katika jumba hilo. Wengine wamekuwa wakiandika katika mitandao ya kijamii kuwa wamejificha mle ndani, wanaogopa hata kutoka, na wengine picha zimeweza kuonekana wameweza kupiga risasi, wengine kwenye mgongo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naam, ni shambulizi ambalo
Lakini Uba, nikuulize swali moja kwa sababu kundi hili la Al-Shabaab tayari limeshakubali kwamba limehusika na shambulizi hili. Kuna taarifa zozote labda wachambuzi wanasema nini hasa kimechochea?
Naam, itakumbukwa kuwa miaka 3 iliyopita Mary, tarehe sawia na leo na mwezi sawia na leo Januari 15, majeshi ya Kenya yaliweza kuvamia nchini Somalia na mamia ya majeshi hao waliweza kufariki. Wengi wa wadadisi wa katika masuala ya usalama wanadai kuwa huenda wakawa wamefanya hayo ikilinganishwa na tarehe ya leo. Na vilevile itakumbukwa jana kuwa kuna washukiwa wa ugaidi ambao waliweza kufikishwa mahakamani baada ya shambulizi ambalo limefanyika miaka 6 iliyopita katika jumba la kibiashara la Westgate hapa jijini Nairobi, na mmoja wa washukiwa aliweza kuachiliwa. Kwa hivyo mambo haya mawili wadadisi wanadai kuwa huenda pia yamekuwa yakichangia sana katika shambulizi ambalo limeweza kushuhudiwa leo, japo bado tumeambiwa na idara ya usalama tusiweze kusema ni ugaidi hadi pale wao wenyewe wataweza kutueleza iwapo ni ugaidi au ni uvamizi.
Naam. Uba, labda tu kwa mtu ambaye anaangalia kwa hivi sasa, hii hoteli ya Dusit iko umbali gani kutoka jiji la Nairobi? Kwa haraka haraka tu.
Naam, iko mita chache sana, kwa sababu mtu anaweza kuchukua tu dakika 10 kuweza kufika jijini Nairobi, kwa sababu iko katika eneo ambalo watu wengi wamewekeza maofisi, hoteli. Kwa hivyo ni eneo ambalo pia kuna watu wanaishi, kwa hivyo sio mbali sana, ni mita chache.
Sawa sawa. Haya basi.
Naam.
Sawa sawa. Basi Huba, nikushukuru, endelea kufuatilia taarifa hizo na tutarejea tena kwako wakati mwingine tuarifu yale yanayojiri huko.
Naam, wakati huo huo gazeti la Daily Nation la Kenya linaripoti kwamba bandari ya Mombasa inaweza kuchukuliwa na China endapo serikali ya Kenya itashindwa kulipa deni la ujenzi wa reli ya SGR. Gazeti hilo linakariri ripoti ya mkaguzi mkuu wa mahakama ya bandari ya Kenya akifichua kuwa bandari ya Mombasa ni moja ya mali za Kenya zilizowekwa rehani ili kupata mkopo kutoka benki ya Exim ya China kujenga reli ya SGR ya Mombasa Nairobi. Wiki kadhaa zilizopita, uvumi wa habari hizo ulizua taharuki miongoni mwa Wakenya, lakini Rais Uhuru Kenyatta alisema hizo ni propaganda tu na kwamba Kenya iko mbele sana katika ulipaji wa deni hilo ambalo jumla yake ni dola bilioni 9.8. Na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa ICC imemfutia mashtaka yote yaliyokuwa yanamkabili kiongozi wa zamani wa Ivory Coast Laurent Gbagbo. Gbagbo alikuwa anashtakiwa kwa makosa ya uhalifu wa vita na uhalifu dhidi ya binadamu wakati wa ghasia zilizozuka baada ya uchaguzi mkuu wa urais katika taifa hilo la Afrika Magharibi. Akisoma hukumu yake, Jaji Cuno Tarfusser amesema mahakama ya The Hague inaamuru kuachiliwa kwa Gbagbo mara moja na kufutiwa mashtaka yote pamoja na waziri wake wa zamani Charles Blé Goudé. Kwa mshangao mkubwa kwa waendesha mashtaka ambao waliwahi kupoteza kesi nyingine zilizoamuliwa na jaji huyo, wamesema wameshindwa kuthibitisha shutuma dhidi ya kiongozi huyo wa zamani wa Ivory Coast na Goude. Nje ya mahakama ya ICC, maelfu ya wafuasi wao walisherehekea kwa kuimba na kucheza wakati hukumu ikitangazwa.
Wimbi la joto kali la hadi digrii 45 Celsius limeendelea kushuhudiwa nchini Australia na kupelekea wanyama kama vile ndovu kutafuta maeneo yenye maji kupata ahueni kidogo. Joto hilo linaloshuhudiwa kusini mashariki mwa taifa hilo limesababisha ndovu kama vile Lik Chai na mwenzake Pathan kukimbilia kwenye maji. Sio wanyama pekee walioathiriwa na hali hiyo. Wakazi mapema leo wamelazimika kukimbilia kwenye bustani za maji au kwenye bahari ili kuepuka joto hilo. Onyo la kutotoka nje limetolewa pamoja na msisitizo wa kunywa maji mengi, wakati hali hiyo ikitarajiwa kuendelea kuongezeka katika siku zijazo. Hali ya joto kupita kiasi inatarajiwa hapo kesho Jumatano kwenye baadhi ya maeneo ya New South Wales, kusini mwa Australia pamoja na Victoria, kulingana na idara ya hali ya hewa. Rais wa Sudan Omar al-Bashir jana Jumatatu aliendelea kusisitiza kuwa kamwe hatajiuzulu licha ya maandamano yaliyoshuhudiwa kwa wiki kadhaa yakishinikiza kujiuzulu kwake kutokana na kudorora kwa uchumi nchini humo. Kwa mujibu wa shirika la Amnesty International, takriban watu 40 wameuawa kwenye maandamano hayo yaliyoanza Disemba 19 mwaka uliopita. Maandamano mapya yanasemekana yalifanyika Jumapili Khartoum North. Waandamanaji walichoma matairi kwenye barabara wakidai kujiuzulu kwa Bashir kabla ya kutawanywa na maafisa wa usalama kwa kutumia gesi ya kutoa machozi. Hao ndio maandamano makubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa nchini humo dhidi ya utawala wa Bashir uliochukua takriban miongo mitatu. Maafisa wa Afghanistan wanalaumu mlipuaji bomu wa kujitoa mhanga wa kundi la Taliban kwa kutegua milipuko na kuua takriban watu wanne na kujeruhi darzeni wengine kwenye mji mkuu wa Kabul. Barabara karibu na eneo la shambulizi hilo zimefungwa hadi mapema hivi leo, wakati maafisa wa usalama wakiendelea na uchunguzi. Shambulizi hilo la Jumatatu jioni ndilo la karibuni kabisa kutekelezwa na Taliban ambalo limechukua udhibiti wa nusu ya taifa hilo na ambalo linatekeleza mashambulizi karibu kila siku. Msemaji wa Taliban Zabihullah Mujahid amedai kuwa washambuliaji wengine wanne walikabiliana na maafisa wa serikali, ingawa hajatoa maelezo zaidi ya kilichowafanyikia. Mwanamke raia wa Saudi Arabia aliyepewa hifadhi nchini Canada kwenye kesi iliyopata umaarufu mkubwa amesema kuwa anatarajia kuwa hatua yake itatoa motisha kwa wanawake wengine kutoroka makwao. Wakati akifanya mahojiano mapema leo na televisheni ya Australia, Rahaf Mohammed Al-Qunun mwenye umri wa miaka 18 amesema ana matumaini kuwa swala lake litapata mtazamo wa kimataifa kuhusu ukandamizaji unaoendelea Saudi Arabia na kuleta mabadiliko. Al-Qunun aliwasili Canada Jumatatu, siku chache tu kabla waziri mkuu wa Canada Justin Trudeau kutangaza kuwa Canada ingemkubali kama mkimbizi.
Naam, na bunge la Uingereza linapiga kura leo kuhusu kujitoa katika mkataba ambao serikali ya Waziri Mkuu Theresa May ilifanya mashauriano na Umoja wa Ulaya.
May alifuta upigaji kura wa hapo awali mwezi Desemba wakati ilipobainika kwamba asingepata kura za kutosha kwa mpango huo kupita, na tangu hapo hakuna mabadiliko makubwa yaliyoonekana. Wabunge wote wanaounga na kupinga Uingereza kujiondoa katika Umoja wa Ulaya hawakubaliani na masharti yaliyoko katika mkataba. Baadhi ya wabunge wamependekeza kufanyike kura ya pili ya maoni kama ile ya mwaka 2016 ambayo itaiweka Uingereza katika mwelekeo wa kuondoka katika EU. Na kwingineko, maafisa wa Umoja wa Mataifa wanasema wanataraji hivi karibuni kukamilisha uchunguzi wa mauaji yaliyotokea mwezi Novemba huko Port-au-Prince, Haiti, na kusababisha takriban vifo vya wanaume 21. Polisi iliwakamata kundi la washukiwa wahalifu katika shambulizi la risasi na uchomaji moto kwenye eneo masikini la Saline. Baadhi ya wakazi wameliambia shirika la habari la kimataifa la Reuters wanaamini mauaji hayo ilikuwa ni sehemu ya genge la uhalifu, wakati wengine wanadhani walipangwa na maafisa wa serikali waliojaribu kusitisha maandamano ya kupinga rushwa. Mkuu wa jeshi la polisi Michel-Ange Gedeon ameita ghasia hizo kuwa ni mapigano baina ya makundi mawili. Amesema polisi wawili wanaoshukiwa kwa kuhusika na mauaji wamefutwa kazi. Na Uingereza ilitangaza tukio muhimu mapema mwaka huu kufuatia ongezeko kubwa la idadi ya wahamiaji waliokuwa wakijaribu kuvuka mfereji wa English Channel kutoka nchi jirani ya Ufaransa wakiwa ndani ya boti ndogo. Jeshi la wanamaji linafanya doria pande zote za mfereji huo katika eneo lenye changamoto zaidi ya uhamiaji barani Ulaya. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi akiwa hapa Washington.
Boti za jeshi la wanamaji ziliitishwa kutoka jeshi la pamoja la Umoja wa Ulaya katika bahari ya Mediterranean na sasa zinatumiwa kupiga doria katika bahari kati ya Uingereza na Ufaransa. Waziri wa usalama wa ndani wa Uingereza Sajid Javid alihoji kinachopelekea watu hao kutafuta hifadhi nchini Uingereza.
If you are a genuine asylum seeker,
Iwapo wewe ni mhamiaji halali, basi mbona haukutafuta hifadhi katika nchi iliyo salama ulikofika kwanza? Ufaransa siyo nchi ambayo mtu yeyote anaweza kusema si salama.
Serikali inasema zaidi ya wahamiaji 400 wamejaribu kuvuka kivuko cha English Channel kuingia Uingereza katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita, hususan wakitumia maboti yaliyopulizwa hewa wakati wa msimu wa baridi. Wengi wao wanaonekana kutoka Iran. Ni safari yenye hatari kwa sababu hii ndiyo njia ya meli yenye shughuli nyingi zaidi iliyojaa mawimbi na upepo mkali. Ingawa kurunzi ya kisiasa imekuwa ikiangaziwa idadi ya wahamiaji waliofika kwenye fukwe za bahari katika siku za karibuni, wengi wa wahamiaji hawahatarishi maisha yao kwa kutumia boti ndogo, bali hutumia usafiri wa ndege. Wengine hujaribu kujificha chini ya malori yanayoelekea Uingereza. Wataalamu wanasema kuimarishwa kwa usalama kwenye vivuko vya feri nchini Ufaransa huenda kukapelekea baadhi ya wahamiaji kujaribu kuvuka kwa kutumia boti ndogo ndogo. Noruhadi Oriahel alitoroka kundi la Taliban kutoka nchini alikozaliwa Afghanistan na kuingia Uingereza akiwa amejificha kwenye lori lilokuwa na barafu ya friji miaka 3 iliyopita akiwa na umri wa miaka 16 pekee.
When it starts and he started the fridge.
Akiwasha lori na friji ilikuwa baridi mno, tulikuwa tu twakumbatiana na kuketi katikati mwa lori hilo. Alipofungua mlango tulikimbia tu na kuruka kutoka juu ya lori. Tulipofika kwenye barabara kuu, polisi walitukamata.
Oriahel hatimaye alipata hifadhi. Alisaidiwa na shirika la ufadhili la Kent Refugee Action Network CRAN, ambalo husaidia watoto wasioambatana na mtu na kuwapa hifadhi, elimu na matumizi ya kimsingi. Bridget Chapman wa shirika la CRAN anasema kwamba majibu ya serikali kuhusu wimbi hilo la uhamiaji yanachangiwa na siasa.
It's a crisis in that people are being forced to put their lives at risk to.
Ni mzozo kwa sababu watu wanalazimishwa kuhatarisha maisha yao ili kuomba hifadhi. Hiyo kamwe haikubaliki. Lakini nadhani tunazungumza kuhusu takriban watu 250 katika kipindi cha zaidi ya miezi miwili na nusu. Huo si mzozo, kuna mvutano mkubwa kwa viongozi, kila mmoja akitaka kuonekana ndiye anachukua hatua kali zaidi kuhusu uhamiaji. Kwangu mimi, huko ni kucheza siasa na maisha ya watu.
Mlipuko unaoshukiwa kuwa shambulizi la kigaidi wazuka katika hoteli ya Dusit mjini Nairobi. Mahakama ya ICC yamfutia mashtaka kiongozi wa zamani wa Ivory Coast. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili, na baada ya muda mfupi tutakuletea habari za afya. Hali ya wasiwasi na hofu imetanda katika miji miwili mikubwa ya Zimbabwe baada ya wanajeshi kuvamia jana usiku vitongoji kadhaa ambako kulizuka maandamano na ghasia. Maandamano hayo ambayo yalipangwa kufanyika kwa amani kupinga kupanda kwa bei ya mafuta yaligeuka na kuwa ghasia katika mji wa Bulawayo. Hayo yote yanafanyika wakati ambapo Rais Emmerson Mnangagwa akiwa katika ziara huko Russia akitafuta msaada wa kuinua uchumi wa nchi yake. Abdu Shakur Abud ana maelezo zaidi.
Maandamano na ghasia zilizuka kinyume na matakwa ya shirikisho la wafanyakazi wa Zimbabwe ya kuwataka watu kubaki majumbani kwa siku 3 kupinga kupandishwa bei ya mafuta kwa asilimia 150 na kufika $3 kwa lita moja. Vyanzo mjini Harare vinaeleza Sauti ya Amerika kwamba kufuatia ghasia hizo na wizi wa ngawira uliotokea, wanajeshi waliingia katika vitongoji kadhaa usiku wa jana, ambako waandamanaji walisababisha ghasia na kuwapiga watu na hivyo kuzusha uoga na wasiwasi zaidi hii leo. Wananchi wengi wameshangazwa na hatua hiyo ya kupandishwa bei ya mafuta iliyotangazwa siku ya Jumamosi, wakati asilimia 80 ya watu hawana ajira. Mwendesha teksi Gerald Kumalo anasema ni hali isiyofahamika.
Mimi nimechanganyikiwa na kinachotokea katika nchi hii. Ghafla bei ya mafuta inapanda kufikia $3 kwa lita, jambo ambalo hatukufahamu la kufanya na kuwalipisha abiria kwa sababu wenyewe tayari hawana fedha kutulipa.
Hapo mwezi Novemba ughali wa maisha ulipanda kwa asilimia 31, ikiwa kiwango cha juu tangu mwaka 2008, wakati chini ya utawala wa Robert Mugabe ughali wa maisha ulifika asilimia bilioni 500 na kusababisha Zimbabwe kuacha kutumia sarafu yake na kuanza kutumia dola Marekani na watu kupoteza pensheni zao na akiba. Siku ya Ijumaa, waziri wa fedha alitangaza kwamba watachapisha sarafu mpya mnamo miezi 12 ijayo kama hatua ya kusitisha mzozo mwingine wa upungufu wa fedha nchini humo. Kutokana na ghasia za jana na upungufu wa mafuta, waendesha magari walilazimika kusubiri kwa muda mrefu katika vituo vya mafuta kupata mafuta na hivyo kusababisha watu wengi kukwama majiani. Charles Mariwo, mkazi wa Harare, anasema matatizo haya yanasababisha tabu kubwa kwa watu wa kawaida.
I'm not happy with the situation.
Sifurahi hata kidogo hali ilivyo, kwa sababu serikali imeshindwa kutoa mafuta. Ni sawa, inahitaji dola za Kimarekani ambazo haina, lakini tunasafirisha nje almasi, tunasafirisha dhahabu na platinum na vilevile lithium. Hizo pesa basi zinakwenda wapi? Kwa hivyo inabidi wawe na fedha za kununua mafuta.
Mzozo huo ulipojitokeza jana, Rais Emmerson Mnangagwa alikuwa ameondoka nchini kwa ziara ya mataifa matano, akianza Russia na kumaliza ziara yake huko Davos, Uswisi, baadaye wiki ijayo kuhudhuria mkutano wa uchumi wa kimataifa. Alipowasili Moscow jana, alitia saini mkataba na kampuni kuu ya uchimbaji na utengenezaji almasi duniani Alrosa ili kurudi Zimbabwe kusaidia katika uchimbaji na maendeleo ya almasi nchini humo. Mnangagwa alikutana na Rais Vladimir Putin katika lengo la kutafuta msaada wa kiuchumi na kuimarisha uhusiano kati ya nchi zao mbili. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud kwa taarifa hiyo. Na zaidi ya walimu 3,000 wa Los Angeles wanaodai kuongezwa mishahara na kutaka madarasa madogo waliondoka kazini jana wakitembea mjini katika mvua baada ya mashauriano ya kutaka mkataba mpya kuvunjika. Wanafunzi waliwasili kuingia madarasani katika vituo 900 kote katika eneo hilo na kupokelewa na walimu waliokuwa wamebeba mabango katika maandamano hayo ya kwanza ya walimu kufanyika ndani ya miongo mitatu. Walimu hao wanafundisha zaidi ya wanafunzi 640,000. Baadhi ya walimu 20,000, wanachama wa jumuiya ya walimu na wafuasi wengine walikusanyika wakiwa wamebeba miamvuli Wakati wa mvua wakijiandaa kutembea katika makao makuu ya wilaya. Haijatolewa tarehe rasmi ya kumaliza mgomo huo. Taarifa zinasema wengi watakaoathirika ni wazazi wanaofanya kazi ambao kama madarasa yataendelea kusitishwa basi watataabika kupata utaratibu mwingine wa malezi ya watoto wao. Na katika makala ya afya hivi leo tunamwangalia mwanamke mmoja kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo aliyeambukizwa virusi vya Ebola akiwa mjamzito. Alipatiwa matibabu na kupata nafuu na baadaye kujifungua mtoto wa kike mwenye afya nzuri na kuongeza matumaini kuwa matibabu yana matokeo chanya. Tusikilize taarifa ya Khadija Riami kuhusu mwanamke huyo.
Mwanamke huyo Josephine Ikoli mwenye umri wa miaka 28 alijifungua katika kituo maalum cha kutoa matibabu kwa wagonjwa wa Ebola kilichopo katika mji wa kaskazini mashariki wa Beni nchini DRC. Ikoli pamoja na mwanawe mchanga Silvana wanaendelea vizuri.
Mimi nachunga, mimi nazala na Mungu nanifungula mzuri. Mimi nashukuru Mungu sana juu mimi nazala mzuri na mimi mwenyewe nimepona na mtoto natoka bila magonjwa. Mimi nashukuru kwa kazi nyinyi mko nafanya. Ba mama basi kwa naogopa bakakufa ile magonjwa bakuye, mu nafanya kazi ya mzuri. Hopitale hii iko hopitale sato na hopitale ingine.
Ikoli aliambukizwa virusi hivyo na kulazwa kwenye kituo cha matibabu ambacho kinafadhiliwa na idara ya afya katika Umoja wa Mataifa mjini Beni Disemba mwaka 2018. Kihistoria kumekuwepo na idadi ndogo ya viwango vya wanawake wajawazito ambao wameambukizwa Ebola na watoto wao wachanga huzaliwa wakiwa na virusi na aghlabu hufariki. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani ambalo limesema kuwa wanavyofahamu kwa Silvana ni mtoto wa kwanza kuzaliwa akiwa hana Ebola, ingawaje mama yake alikuwa na Ebola alipokuwa mjamzito.
Nous avions prélevé que chez le nouveau-né, nous avons prélevé.
Tulichukua sampuli ya damu kutoka kwa mtoto mchanga, tulichukua sampuli kutoka kwa mwanamke ambaye alijifungua, na pia tulichukua sampuli kutoka kwenye mfuko wa uzazi. Tulikuwa na wasiwasi na utaratibu huu. Baada ya kufanya majaribio ya maabara PCR, matokeo yake kwa hakika yalikuja kuwa hakuna virusi vya Ebola. Ndiyo maana tumejiambia wenyewe kwamba ilikuwa ni jambo la kushangaza kutokana na mtizamo wa wanasayansi.
Ebola imeua takriban watu 356 kati ya watu 585 ambao waliambukizwa virusi vya Ebola wakati wa kipindi cha mlipuko wa miezi 6, na 1 ya 5 ya kesi zimetokea ndani ya wiki 3 zilizopita.
I knew that they were following some.
Nilifahamu kwamba walikuwa wanawafuatilia baadhi ya wanawake ambao walionekana kuwa ni manusura wa Ebola, walikuwa bado wajawazito. Hili jambo halikusikika katika mlipuko wa mwisho. Kwa kweli ilikuwa inatia moyo kuona mwanamke akijifungua mtoto baada ya kunusurika ugonjwa wa Ebola.
Mlipuko katika eneo tete la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo hivi sasa umevuka ule wa mwaka 2013 mpaka 2016 huko Afrika Magharibi, ambako kulikuwa na kesi zaidi ya 28,000 ambazo zimethibitishwa. Kongo imeathiriwa na milipuko 10 ya Ebola tangu virusi hivyo vigunduliwe mwaka 1976. Unasambaa kupitia majimaji ya mwilini na unasababisha homa kali sana pamoja na kutapika, kuharisha na kuvuja damu.
Naam, na sasa tunaungana na Khadija Riami kwa taarifa zaidi. Khadija, hii inaonekana ni habari njema. Je, sasa kuna maendeleo gani katika utoaji wa matibabu kwa watu ambao pengine wameshaambukizwa virusi hivi vya Ebola?
Mary, haya ni maendeleo makubwa sana kwa sababu sasa hivi kuna dawa ambayo inaitwa MBP 134. Hii inaelezewa kwamba ndio inatibu Ebola, lakini pia kuna na bahati mbaya hapo hapo. Dawa hii ingawaje inatibu Ebola, lakini inatibu kirusi cha aina moja kinaitwa Zaire ambacho ndio kinasambaa sana nchini Kongo. Lakini na Ebola ina virusi aina tatu, kuna kirusi Sudan na kuna kirusi kingine Bundibugyo. Sasa wataalamu wa afya kutoka chuo kikuu cha Texas wameamua sasa wafanye utafiti zaidi na kuweza kutengeneza dawa hii iweze kutibu virusi vingine viwili mbali ya kutibu kirusi hichi cha Zaire. Kwa hiyo haya ndio yanafanyika hivi sasa na wanasema ni maendeleo, lakini sasa wamepatwa changamoto nyingine sasa hawa wataalamu wa afya kutengeneza dawa hii.
Kunahitaji fedha chungu nzima. Utafiti umehitaji fedha na dawa yenyewe ni ya gharama kuitengeneza, na itakapokwenda kwenye vituo vya afya itakuwa ni gharama kubwa. Kwa hiyo sasa wanajaribu.
Lakini maafisa wenyewe wa DRC na wadau wengine wanasemaje kuhusu mkakati wao wa kudhibiti ugonjwa huu wa Ebola?
Maafisa wanasema endapo wataipata hii dawa itasaidia sana, lakini wanasema changamoto kubwa walionayo hivi sasa ni kwamba ile chanjo imetolewa, lakini chanjo pia ina makundi ambayo yanaangaliwa ni makundi gani zaidi hatari ambayo yanaweza kupatiwa hii dawa. Kwa hiyo sasa hii chanjo, kwa hiyo kinachotokea hivi sasa wanasema lazima kuwe na mkakati wa kuweza kuhakikisha hii dawa inapatikana, lakini wataalamu wa sayansi wanaotengeneza hii dawa wamewaambia kwamba bwana, haitawezekana, itabidi nyinyi tupunguze kasi tuweze kuileta dawa kwa wingi na tushushe bei.
Sawa sawa. Sawa sawa Adija. Aha. Sawa sawa Adija, nikushukuru sana kwa taarifa hizo, tutaungana nawe tena wakati mwingine. Na basi mtazamaji, nikurudishe tena katika taarifa kule Kenya ambapo watu wenye silaha wamevamia hoteli moja mjini Nairobi katika eneo la Riverside mchana huu. Na tunazo picha moja kwa moja kutoka Nairobi kuhusu yale yanayoendelea huko hivi sasa. Lakini tunachofahamu kwa sasa ni shambulizi katika hoteli ya Dusit Riverside Nairobi. Watu kadhaa wamehusika katika shambulizi hilo na inaonekana kwamba walikuja na gari. Imetokea milipuko miwili ambayo inafuatia na milio ya bunduki. Taharuki imezuka huko. Maafisa hawajaeleza waziwazi kama hili ni shambulizi la kigaidi ama la, ingawa kundi la Al-Shababu limekiri kwamba limehusika na shambulizi hilo. Lakini wakati huo huo maafisa wa usalama pia wameonya waandishi wa habari kuto kutangaza kwamba hili ni shambulizi la kigaidi kwa sababu uchunguzi bado unaendelea. Watu kadhaa wametolewa katika hoteli hiyo, wengine wakionyesha dalili za kujeruhiwa, na watu wameondolewa pia katika majengo mengine ya jirani. Na inaeleza kuwa pia swala la usafiri kuingia na kutoka katika eneo hilo bado ni tete. Watu wamezuiwa na usalama ni wa hali ya juu. Shambulizi limetokea siku moja tu baada ya mahakama moja ya Kenya kuamua watu watatu wana mashtaka ya kujibu kutokana na shambulizi la kigaidi la mwaka 2013 katika Westgate Mall. Ama kwa hakika taharuki ni ya hali ya juu na inaonyesha watu wakiwa bado wanaendelea kubebwa na kuokolewa na wengine wakiwa wamejificha katika maeneo mbalimbali kwenye hoteli hiyo. Naam, nikushukuru sana mtazamaji kwa kuwa nasi siku ya leo, na tutaendelea kukuarifu zaidi kuhusu mambo yanavyozidi kuendelea huko Kenya. Tembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho.